Hivyo unanielewa vizuri? Sema jana, unaelewa? Anasemaje? Anasemaje? Leo naomba tufungue pale Mithali 29. Ibada ndio imeisha hivi. Mithali 29. Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18. Sema. Ukiona ile andiko limejirudia mara nyingi, kila napomuuliza Mungu ananiambia fundishe inua maono. Semeni. Ukiona Mungu anasema mara nyingi, anarudia mara kwa mara, kuna watu wanaenda kuinuka mahali hapa. Nasema kuna watu wanaenda kuinuka mahali hapa. Nasema kuna watu wanaenda kuinuka mahali hapa. Na mimi leo nimetuma kuyainua maono yako kwa jina la Yesu. Maono yako yote ambayo yalikufa yafufuke tena kwa jina la Yesu. Nainua maono yako kwa jina la Yesu. Maono ya biashara yainuke, maono ya mshahara wa kwanza, maono ya familia, maono ya ndoa, maono ya watoto, maono ya biashara yainuke kwa jina la Yesu aliye hai. Halo, sema nguvu ya maono.
Nguvu ya maono.
Sikiliza, shetani hagombani na wewe, anagombana na maono yako.
Amina.
Wachawi walogi sura yako, wanaloga maono yako. Halo?
Amina.
Halo? Ukimwona mtu yoyote ana vita, ana nini?
Ana vita.
Usipende kumshambulia mapema. Kaa naye vizuri. Maono aliyonayo ndio yameleta vita vikubwa sana juu yake. Kuna watu ambao wana maono juu ya familia zao. Hebu niende nikatafute, si sawa? Nikipata hela au ni maono nzuri, nitamsaidia mjomba, semeni, nitajenga nyumbani, nitawasaidia hawa, nitasomesha na watoto hawa, si sawa? Hayo maono, ili usitimize hicho unachowaza, wanakuja kupigana na maono yako, wanakuja kugandamiza maono yako. Hivyo ni vizuri eh? Kwa hiyo unashangaa ulivyokuwa haujafikiria kufanya hayo, hakuwa hauna vita, lakini baada ya kubeba huo mzigo una vita vikali sana. Nataka nikwambie, shetani anayefanikiwa dakika 90 anaishia 70. Usikate tamaa, usikate tamaa. Nasema usikate tamaa, nasema usikate tamaa, nasema usikate tamaa. Maono yako nayainua kwa nguvu ya jina la Yesu aliye hai. Maono yako nayainua kwa nguvu ya jina la Yesu aliye hai. Maono yako nayainua kwa nguvu ya jina la Yesu aliye hai. Halo?
Hello.
Sema Yesu, inua maono yangu.
Yesu, inua maono yangu.
Mimi naweza kuangalia katika wokovu wako nikajua wewe una maono au huna nini. Mtu yoyote ambaye ana maono, mtu yoyote ambaye nini ana maono, hautakuja kumkuta anafanya uzembe kwenye mambo ya Mungu. Mtu mwenye maono hautakuja kumkuta kwenye mambo ya Mungu anafanya uzembe. Utamkuta kwenye mambo ya Mungu anafanya kwa bidii, kwa sababu Mungu ni nguvu yake ambayo utajiri na kuinua maono yako. Utamkuta yuko serious kwenye mambo ya Mungu. Sema, peperusha mkono wako juu. Sema jana, unaelewa? Sikiliza. Mungu alikuwa na maono. Sema Mungu alikuwa na maono
Mungu alikuwa na maono
ya mimi na wewe tumwabudu yeye, ya mimi na wewe tuite wana wa Mungu.
Amina.
Mungu akachungulia akasema, nina maono ya hawa wanadamu wawe watoto wangu. Semeni, nifanyaje? Mungu akasema kwa sababu ya maono. Kwa sababu ya nini? Ya maono. Yohana Mtakatifu 3:16. Kwa sababu ya maono. Kwa sababu ya maono. Yohana Mtakatifu 3:16.
Una maiki hapo? Haya. Aha. Rudi huko. Rudi. Aha. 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 Mtu yoyote mwenye maono, mwenye nini? Maono. Kabla maono yake hajamletea matatizo, anatangulia kutoa sadaka. Ona watu wanaelewa. Naona watu wamenuna.
Amina.
Mtu yoyote mwenye maono. Mimi na maono na biashara yangu, nataka nisaidie ndugu zangu. Si sawa? Nisaidie hivi. Kabla ya yote lazima kwanza utoe sadaka ya maono yako. Hata unune, nuna hivyo hivyo, mimi nakwambia. Wakati Mungu anafikiria, alikuwa na maono ya kuniokoa mimi na wewe. Hakuanza na maombi laba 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 laba, alianza na sadaka. Yesu ni sadaka ya Mungu, ni sadaka ya maono ya Mungu. Leo pokea akili, uwe na sadaka ya maono yako, uwe na sadaka ya watoto wako, uwe na sadaka ya ndoa yako, uwe na sadaka ya kile unachokifanya. Halo? Sema jana, unaelewa? Mimi nataka niolewe, nizae watoto wenye akili, niwasomeshe. Yale ni maono. Yale ni nini?
Maono.
Kwa kabla haujaanza kusema laba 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 laba, anza kwanza na sadaka. Ndio uanze laba laba na fokona ziwe ndani.
Amen.
Kwa vile Mungu alipenda ulimwengu, alimtoa mwanae wa nini?
Wa pekee.
Mwana nini? Wa pekee, akatolewa kuwa sadaka ili maono ya Mungu yatimie. Sema Mungu mwenyewe itimiza maono kwa sadaka.
Mungu mwenyewe
Sema na hata kama amenuna, wewe sema naye tu, ndivyo alivyo huyo, sema naye.
Mungu mwenyewe alitoa.
Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Sema je, mimi na wewe tutafanyaje? Muulize tena, mwambie na tutafanyaje?
Mimi na wewe tutafanyaje?
Gani? Jifunze kunyamaza, usije ukauza maono yako. Usije ukauza maono yako. Usije ukauza maono yako. Angalia leo, hatusemi Mungu wa Esau, tunasema Mungu wa Yakobo. Kwa sababu aliuza maono.
Amen.
Mwambie, je, maono yako yako hai?
Je, maono yako yako hai?
Muulize tena.
Maono yako yako hai?
Mwambie tena.
Maono yako yako hai?
Mfanya biashara yoyote ana maono ya kuwa na biashara kubwa, hautakuja kumkuta na kula fungu la kumi wa malimbuko. Hautakuja kumkuta. Lakini anayetafuta hela za kula na nsalaga. Kula na nsalaga. Kula na nsalaga. Hawanaga shida. Semeni. Semeni, sikiliza. Mwenzio ana maono. Mungu nisaidie viwanja vya ulisi kijijini, nisaidie tu nipate chumba, ni maono yake. Huyo hata wachawi wa mjini hawamsumbui. Maana maono yake yako kijijini. Wewe umekuja unasema, yani Mungu niko mjini, nataka hapa mjini unipe majumba na nyumba za kupangisha. Maono yako ndio watu watakuandama, watakutesa, watakufuatilia. Usikate tamaa, pokea nguvu ya kuinua maono yako, pokea uwezo wa kuinua maono yako, pokea ishara ya kuinua maono yako. Say amen. Sema jana, unaelewa? Kwa hata asipotoa fungu la kumi, mwenzio ana viwanja vya ulisi. Kawetele anakushauri na wewe usitoe, wewe wanakupiga tu wao, wanakupiga tu wao, wanapiga tu. Sikia, usipotoa fungu la kumi kwa Mungu, liko fungu la shetani. Tena la shetani inaitwa 20, sio fungu la kumi.
Amen.
Sema amen. Say amen. Maono yoyote ili yainuke yanahitaji sadaka. Una maono ndio, Lakini je, umepandia nini kwenye maono yako? Ndio maana wana wa mashetani ana kipawa, ana maono ya kuwa na duka kubwa, anaenda kwa mganga wa kienyeji, anatoa sadaka ya mtoto, anatoa sadaka ya figo, anatoa sadaka ya ndugu zake, yale maono yanainuka. Mimi mwenzangu na wewe kila siku ni raba na socks. Yatapandisha viwango na madhabahu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea upako kwa jina. Sema Yesu, inua, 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 inua. Inua. Maono yangu yainuke. Halo? Halo? Ukitaka maono yako yainuke, maono yako yainuke, ndoto yako inuke, unamhitaji baba wa kiroho aliyekuwa na Mungu sahihi.
Amina.
Nilikwambia watu waelewe vizuri. Heri, naomba nisikilize vizuri, naomba nisikilize. Heri ukosewe kuzaliwa na baba. Heri ukosee kununua weaving mwanangu. Heri ukosee kununua lipstiki, lakini usije ukakosea kuwa na baba wa kiroho. Hivyo ndio vizuri? Maanake baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho ndio ana mafuta, ana ufunguo wa kuinua ndoto na maono ulionayo. Na hivyo vyote ulivyo navyo, yeye ndio ana mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Waliokuwepo Jumatano niwaambia, shetani akishindwa kukuroga anakamata nini? Akili. Unaanza kujiona na wewe una upako kuliko baba. Unaweza kujiona una akili kuliko baba. Unaweza kujiona una uwezo kuliko baba. Na mimi nafunga na kuomba. Funga sana. Niko na nini kwa nakusubiri? Halo? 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 Ukiwa na baba atakwambia wapi unakwama. Wapi unakwama? Wewe unayaona mwilini, rohoni yaoni. Wako watu wamepewa neema ya kuona rohoni. Wako watu wamepewa nguvu na Mungu ya kuona rohoni. Wako watu wamepakwa mafuta na Mungu ya kuona rohoni. Hawasubiri ndoto. Eti mpaka ulale ndio uone. Oh, ukia maharage watoto. Aha, mwambie jamani. Hivi ndio vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri? Wangapi tunamwogopa Mungu? Mungu anatisha. Mungu ni mwenye nguvu eh?
Amina.
Sisi tunakubaliana eh? Shetani alikaa karibu na Mungu, alimchukulia poa. Yaani hivyo kana Mungu akamchukulia Mungu poa, hana uwezo, hana nini, akamchukulia wa kawaida. Madhara ya kukaa karibu na madhabahu, kama ni mjinga unaambulia laana.
Amina.
Ukifika mbinguni kamuuliza Gehazi, alikaa karibu na nani? Ni Elisha. Unaona vizuri? Akamchukulia nini? Poa, akaambulia ukoma. Lakini mwenye akili, unapokuwa karibu na madhabahu ukajitambua wewe ni mtoto, utazidi kunyenyekea, unapokea mafuta mara saba. Ile roho inamiminika kwako, inatiririka kwako, unashangaa unatembea na ushindi. Faida ya kuwa karibu na madhabahu ya Mungu, maanake mafuta kila wakati yanatiririka, kila wakati yanaanguka juu yako. Ya mwisho leo, ukitaka maono yako yafanye nini? Yainuke. Usiogope michango. Usikimbie michango. Usiogope michango. Usikimbie michango. Mwambie usikimbie michango. Sema basi na. Leo tumejitahidi Jumapili harambee tumefika hivi. Hebu piga makofi. Hebu piga makofi kweli. Alafu mwambie jirani yako Jumapili tunakuona tukuoni. Sema naye basi.
Jumapili tunakuona hatukuoni.
Sema jirani unaelewa? Yaani wewe ungesai kwa Mwamposa mwezi mmoja. Mwezi mmoja ungemaliza. Niko na nini pale kusubiri. Pale pana sadaka. Eh? Naam mama, sadaka nini? Sadaka ibada eh?